Subscribe Mwananchi Digital. Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni. Mwanadada Brenda ambaye alikuwa wa kwanza nchini Kenya kugundulika kuwa na maambukizi ya virusi vya korona aliwasili nchini humo tarehe 5 ya mwezi wa 3 kutoka Marekani akipitia London na kupitiliza sehemu maalum ya kujitenga na jamii katika hospitali husika, ikiwa ni siku ya 3 baada ya kuwasili. Alithibitisha kuwa ameathirika kwa COVID-19 tarehe 12 na siku ya 13 waziri wa afya alitangaza kuwa na mwathirika wa kwanza nchini Kenya kuwa na maambukizi ya virusi vya korona. Siku 23 baadaye.
I think I may have contracted the virus in London.
Nilihisi nilipata maambukizi London au kwenye ndege wakati nikirejea nyumbani Nairobi. Kwa hiyo baada tu ya kuwasili Kenya nilipata kifua kwa kukohoa sana kwa siku 3 tangu nimefika nchini. Baada tu ya kujihisi hivyo na kuona sababu ya kutoendelea kukaa tu kwa kujificha, niliamua kujitazama hali ya mwili wangu kwa siku moja, na siku iliyofuata ilibidi nijipeleke hospitali mwenyewe. Na kiukweli kulikuwa na hali ya mshangao na hofu sana, ukizingatia ni mgonjwa wa kwanza na hawajakutana na hali hii kabla. Lakini nawashukuru sana wahudumu, walikuwa ni watu wazuri, walinisaidia na madaktari pia, na hata wafanya usafi wa kwenye chumba changu pale hospitali walikuwa wakizungumza na mimi sana, sababu wakati mwingine nilikuwa napata hofu. Lakini niwape tu uhakika kila mtu wa Kenya wote kwa hii ni hali ambayo inaweza kuzuilika kabisa.
This is something that can be managed. It's treatable.
Through Brenda, the government was
Kupitia Brenda mwenye umri wa miaka 26, serikali ilibidi wasake wengine ambao walikuwa na Brenda kwenye ndege, na watu 22, mmojawapo ni Brian, akawa mgonjwa wa tatu.
The community transmission.
Mara tu baada ya majibu ya Brenda kutoka, ilibidi na mimi nitafutwe popote nilipo. Naishukuru sana serikali ya Kenya, maana ilichukua swala hili kwa umakini mkubwa sana. Mimi nilipimwa na mara nikaonyesha nimeathirika pia. Serikali ilinihudumia vizuri sana kwa siku kadhaa ambazo nilikuwa pale, na kisha walinirejesha tena kunitazama afya yangu. Kiukweli inaendelea vizuri sana. Kwa sasa niko vizuri kama nilivyokuwa kabla.
Much, much better now, like I was before.
Mgonjwa wa pili ambaye pia ni mmoja kati ya waliokutana na Brenda, na yeye pia amepona kabisa na anaendelea vizuri. Baada ya Brenda na Brian Orinda, kwa sasa wanazungumzwa vyema na Rais Uhuru Kenyatta mara baada ya kujitokeza na hatimaye kupona kabisa.
Let us follow the example.
Tuige mfano kwa hawa vijana wazuri kabisa wa Kenya ambao wameonyesha kuwa unaweza kujitokeza, unaweza kujitenga na wengine, lakini pia unaweza kutibiwa na kupata afya tena kutokana na kirusi hiki cha kifo. Machi 13, Kenya iliungana na mataifa mengine ulimwenguni kuthibitisha kuwa na virusi vya corona COVID-19, na waziri husika alitangaza hali hii. Wiki tatu baadaye, watu 81 walikuwa tayari wameambukizwa pamoja na kifo kimoja kutokana na kirusi hicho. Kenya kwa sasa imeweka taratibu ya kupunguza msongamano wa watu kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 11 alfajiri. Maeneo mengi hayana watu. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital. Subscribe Mwananchi Digital.